Mtazamaji mpendwa, hii ni Tumaini katika Tufani TV. Moyo wangu unayo furaha kubwa kwa ajili yako. Nikualike katika mfululizo wa masomo yenye kichwa kinasema Tumaini katika Tufani. Yeremia 29 aya ya 11 ndilo neno ambalo limekuwa likitia moyo katika mfululizo wa masomo haya, nao linasema, maana nayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Siku hizi tulizonazo, siku ambazo ulimwengu, wakubwa kwa wadogo, wake kwa waume, matajiri kwa maskini, wamekuwa ni watu ambao wamevunjika mioyo, wamekata tamaa. Lakini Bwana anasema anayo mawazo anayotuwazia ni mawazo ya amani, ni mawazo ya amani. Mpendwa mtazamaji, ninalo somo la pekee sana siku ya leo. Somo lina kichwa kinasema mifupa inayohubiri, mifupa inayohubiri. Basi tuombe. Baba mwema, neno ni lako, watu ni wako, tufundishe mapenzi yako, kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, amina. Somo limejengwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 50, Mwanzo sura ya 50, naam, na aya ni ya 22 mpaka ile aya ya 26. Somo linasema mifupa inayohubiri. Biblia inasema akakaa Yusufu katika Misri, yeye na nyumba ya baba yake. Akaishi Yusufu miaka 110. Yusufu akaona wana wa Efraimu hata kizazi cha tatu, na wana wa Makiri mwana wa Manase walizaliwa magotini mwa Yusufu. Aya 24, Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka, atawapandisha kutoka nchi hii mpaka nchi aliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Yusufu akawaapisha wana wa Israeli akasema, bila shaka Mungu atawajia ninyi, nanyi mtaipandisha huko mifupa yangu. Aya 26, basi Yusufu akafa mwenye miaka 110, wakampaka dawa, wakamtia katika sanduku huko Misri. Bwana asifiwe sana. Mtazamaji mpendwa, Yusufu akiwa Misri alikwenda kama mtumwa aliyeuzwa na Waishmaeli ambao walimnunua kutoka kwa ndugu zake. Yusufu akauzwa katika nyumba ya aliyekuwa mkuu wa majeshi wakati huo wa Misri, huyu aliitwa Potifa. Alipoishi kwa Potifa, baadaye Yusufu kwa sababu ya tamaa ya mke wa Potifa kutaka kumlazimisha wazini naye, Yusufu kwa uaminifu wake alikataa, akapelekwa gerezani. Lakini baadaye fanikiwa kufasiri ndoto za Farao ya kwamba kutakuwa kuna miaka 7 ya chakula ya neema Misri, na baadaye kutakuwa kuna miaka 7 ya njaa ambayo itaikumba dunia nzima. Kwa kumfasiria na kumpa mikakati namna ambavyo anaweza kaandaa akiba ya chakula kwa ajili ya miaka 7 ya njaa, Yusufu alitolewa na akafaa tawazwa kuwa mtawala wa Misri, na kwamba majukumu yote, maamuzi yote, wajibu wote wa Wamisri utafanywa na Yusufu. Lolote ambalo Wamisri wangelihitaji, Yusufu ndiye aliyekuwa mwamuzi wa hayo. Naam, lakini lilikuwa ni kusudi la Mungu Yusufu kutangulia Misri kwa sababu ya njaa iliyokuwa inakuja Kaanani, njaa iliyokuwa inaikumba dunia. Naam, Yusufu alipotangulia kule, baada ya miaka takribani miaka 9, maana njaa ilipoikumba Kaanani, mzee Yakobo aliwatuma ndugu zake Misri wakanunue chakula. Aliwatuma ndugu zake Yusufu waende Misri kununua chakula. Na mtazamaji mpendwa, basi kwa sababu ilikuwa ni kusudi la Mungu kupitia Ibrahimu, Mungu alimwambia ya kwamba uzao wake watakwenda kuishi utumwani miaka 400, na baada ya miaka 400 watarudi tena Kaanani. Naam, wakiwa Misri, wana wa Israeli kwa sababu ya njaa walikuja Misri, ni kweli, wakaishi kule miaka mingi, miaka mingi, na Yusufu akaishi katika ile nchi ya Misri karibuni miaka 70, maana alikwenda kule akiwa kijana mwenye miaka 30, akaitawala Misri akiwa na miaka 30 mpaka alipotimiza umri wa miaka 110. Naam, alipotimiza umri wa miaka 110 Yusufu alilala. Yusufu alilala usingizi wa mauti. Lakini Kabla Yusufu hajalala, aliwaambia ndugu zake ya kwamba Bwana aliahidi ya kwamba atakuja kuwachukua. Bwana aliahidi ya kwamba baadaye atawarudisha Kaanani, katika nchi ambayo aliwaapia Ibrahim na Isaka na Yakobo, ya kwamba hii nchi itakuwa ni urithi wenu. Mtazamaji mpendwa, ni kweli Yusufu alilala, lakini akawaambia, mnaporudi Kaanani, hakikisheni mnaipandisha mifupa yangu. Yusufu akalala usingizi wa mauti. Mtazamaji mpendwa, alipolala usingizi wa mauti, ni kweli wana wa Israeli wakamwombolezea, Misri ikamwombolezea, kiongozi wao amefariki, lakini mifupa yake ile, mwili wake waliupaka dawa, mwili wake waliupaka dawa ili usiharibike, ili usioze. Naam, ni kwamba kusudi lao, kwa nini waliupaka dawa? Ya kwamba wakati wowote watakapokuwa wakati wa wao kuondoka Misri kurudi Kaanani umetimia, waweze kuipeleka mifupa ya Yusufu Kaanani. Naam, hivyo kwa sababu hiyo hata mifupa yake hata mwili wake hawakuuzika, bali waliutunza katika sanduku. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamaji mpendwa, kisa hiki kinatufundisha ya kwamba wana wa Israeli hakika wakiwa wanaisubiri siku ile, wakiwa wanasubiri wakati wa Bwana, ya kwamba wakati wa kujiliwa kwao, wakati wa kuondoka Misri, wakati wa kwenda Kaanani utakapotimia, naam, waichukue mifupa ya Yusufu waipeleke Kaanani. Sikiza mpendwa mtazamaji, ni kweli kwamba wana wa Israeli walipokuwa wakiendelea kuishi Misri, ilifikia wakati walipokuwa wakiona sanduku la Yusufu, wakiona sanduku lililotunzwa mwili wa Yusufu, walikuwa wanasema ya kwamba tutarudi nyumbani. Walipoiona mifupa ya Yusufu ndani ya sanduku, walisema tutarudi nyumbani, maana mifupa ile, maana sanduku lile lilikuwa inaambia hapa sio kwetu, tutarudi nyumbani. Hapa sio kwetu, tutarudi Kaanani. Hapa sio kwetu, tutaondoka wakati wa Bwana utakapofika wa kujiliwa. Mpendwa mtazamaji, katika maisha haya pia Yesu Kristo akiwa katika mwili alikuja katika sayari dunia, akafa msalabani, naam, akaondoka akarudi mbinguni. Lakini Yesu alituachia tumaini ya kwamba mimi ninakokwenda, ninakwenda nyumbani, msifadhaike mioyoni mwenu. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 14 aya ile ya kwanza mpaka ya tatu inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama si hivyo ningeliwaambia, lakini mimi ninakwenda, nitawaandalia mahali, nitakuja niwachukue, ili mimi nilipo nanyi mwepo. Mpendwa mtazamaji, haina haja ya kufadhaika katika ulimwengu huu wenye magonjwa, huu wenye njaa, ulimwengu uliojaa misiba, uliojaa changamoto za kila aina, lakini bado liko tumaini. Yesu atarudi tena. Yesu alituambia ya kwamba anakwenda kuandaa mahali, atarudi baada ya kuandaa mahali, atarudi tena, kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli walivyokuwa wakiliona sanduku la Yusufu, ya kwamba wakati utafika wao kurudi Kaanani. Vivyo hivyo Yesu aliweka wazi dalili na ishara ambazo kwa hizo na mimi tunapoziona, mimi na wewe tunapoziona, tunatambua ya kwamba wakati wa kurudi kwa Yesu umekaribia. Zimegawanywa katika makundi matatu, leo tutaziangalia. Mtazamaji mpendwa, hakika yake ni nini? Ijapokuwa tunaishi katika ulimwengu huu, namna tunavyoona maisha yalivyo, watu wamevunjika mioyo. Yesu alikwenda kutuandalia mahali pazuri, mahali pasipo na kifo, mahali pasipo na magonjwa, mahali pasipo na wevi, mahali pasipo na njaa, mahali ambapo tutaishi milele. Bwana asifiwe. Lakini ziko dalili ambazo, ziko ishara ambazo yeye Yesu alituambia hizo, tunapoziona tutambue wakati wa kurudi kwake umekaribia. Kusoma katika kitabu cha Danieli sura ile ya 12 mstari wake ni wa 4. Danieli sura ya 12 mstari wake ni wa 4.
Neno la Bwana linasema, lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya, ukakitia muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Wengi watakwenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Ni wakati gani? Ni wakati wa mwisho, ya kwamba siku za mwisho zitakuwa ni siku ambazo zitakuwa ni siku za movement. Watu watatoka mbio huko na huko, wakienda huku, wakienda kule, kwa ajili ya masumbufu ya maisha haya, kwa ajili ya tule nini, tunywe nini, tuvae nini. Kana kwamba haitoshi, Yesu anasema na maarifa yataongezeka. Siku za mwisho ni siku za innovation, siku za mavumbuzi. Tazama leo namna teknolojia ilivyokuwa kwa kasi, namna ambavyo vyombo vimetengenezwa, vitu vimetengenezwa. Angalia habari gani kuhusu mifumo ya matibabu, angalia vifaa vya kiteknolojia, angalia habari gani kuhusu TV, angalia kuhusu simu, angalia namna mifumo ya matibabu imefanywa ni mifumo bora kabisa. Haya yote Yesu alisema, manabii waliangalia wakatabiri katika kufunuliwa kwao ya kwamba zitakuwa siku za maarifa. Angalia kuhusu namna ambavyo mifumo ya kifedha ilivyo. Nani alitegemea kwamba leo fedha zitatua kwa njia ya mitandao? Nani alitegemea kwamba leo pesa zitatua katika mifumo ya kimtandao? Haya yote anatuambia Yesu anarudi tena. Yesu anarudi tena. Unapoyaona hayo, tambua wakati wa kurudi kwa Yesu umekaribia. Jambo la pili ambalo Yesu alituambia ya kwamba ni dalili ama ishara ya kuja kwake mara ya pili, dalili katika anga. Mtazamaji mpendwa, tunapoishi, ilipofika katika karne ya 18, nusu ya mwisho ya karne ya 18, manabii walitabiri, naam, Yesu alitabiri ya kwamba kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, ya kwamba jua litatiwa giza. Naam, ukisoma pia katika kitabu cha Yoeli 2, nako alitabiri akiona jua kutiwa giza, akiona mwezi kuwa mwekundu kama damu, na akiona nyota zitakavyodondoka kwa wingi kutoka mbinguni. Ilipotimia katika karne ya 18, katika miaka 1700, hey, naam, ile nusu ya mwisho, haya yalitokea, jua likatiwa giza, hata watu waliokuwa wametoka kwenda kutafuta kupambana na shughuli za maisha haya walirudi majumbani, ndege walirudi majumbani, kuku walirudi majumbani, wakulima walirudi majumbani, wafanyakazi walirudi majumbani, kwamba huu ni mwisho wa wakati. Lakini hizo zilikuwa ni dalili za ambazo Yesu alituambia ya kwamba tunapoziona hizo tutambue ni siku za mwisho, Yesu anarudi tena. Lakini usiku huo huo mwezi ulibadilika rangi ukawa mwekundu kama damu. Lakini miaka miwili baadaye tena nyota zilidondoka kutoka mbinguni, kama ambavyo waweza kuona mtu amepanda katika mti wenye matunda anatikisa, anatikisa, anatikisa. Haya yote yanatuambia kwamba yalipoonekana hayo, yalituambia ya kwamba ni siku za mwisho, siku ambazo maarifa yaliongezeka, lakini ishara katika anga zinatuambia kwamba Yesu anarudi tena. Bwana asifiwe sana. Mtazamaji mpendwa, si hivyo tu, Biblia inatueleza wazi ya kwamba pia tutakapoona matukio katika ulimwengu huu, habari gani kuhusu matetemeko? Yesu alituambia, Biblia inatuambia katika Injili Mathayo sura 24 ya kwamba kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi yatatokea. Kumbuka kuhusu moja ya tetemeko kubwa ambayo ilitikisa dunia, likaitwa tetemeko la Lisboni. Hili tetemeko lilikumba Ulaya, likaikumba Afrika ya Kaskazini, likaikumba mpaka Asia. Ni tetemeko moja ya matetemeko makubwa yaliyowahi kutokea duniani. Liliua makumi elfu ya watu, watu zaidi ya 500,000 walipoteza maisha. Tetemeko ambalo lilitokea kwa takriban dakika 6, ambalo hili lilileta maafa makubwa katika ulimwengu. Hili pia Yesu alitabiri ya kwamba tutakapoliona hilo tutambue hizi ndizo mwanzo wa nyakati za siku za mwisho. Mtazamaji mpendwa, si hivyo.
Tu. Habari gani kuhusu njaa? Yesu asema kutakuwa kuna njaa mahali mahali. Leo angalia unavyoona ulimwengu, njaa imekuwa ni njaa, kila mtu analia, viongozi wanalia, wananchi wanalia, wakulima wanalia kwa sababu ya hali ya maisha kuwa ngumu. Njaa imekuwa njaa, watu wanalima, mavuno yastawi, hawavuni, watu wanalia, pamoja na jitihada kubwa zinazofanyika bado hali imekuwa ni ngumu. Tunapoyaona haya tujue ya kwamba Yesu anarudi tena. Habari gani kuhusu vita, mpendwa mtazamaji? Yesu alisema kutakuwa na vita na matetesi ya vita, taifa itaondoka kupigana taifa, lakini ufalme utaondoka kupigana ufalme. Angalia jana tu tarehe 8 mwezi wa 12 2024 hii tayari Israeli imeivamia Syria, imeivamia Syria. Kwa nini haya yote yalitabiriwa? Habari gani kuhusu mataifa ambayo yanapigana vita za wenyewe kwa wenyewe? Habari gani kuhusu Kongo? Habari gani kuhusu Eritrea? Habari gani kuhusu Sudani Kusini? Habari gani kuhusu Sudani na maeneo mengine? Vita vya wenyewe kwa wenyewe. Watu wamekuwa wana hofu ya Mungu, watu wamekuwa wenye kujipenda wenyewe, watu wamekuwa na roho za kikatili. Haya yote atuambia Yesu anarudi tena. Mtazamaji mpendwa, unaposoma katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza aya yake ni ya 7, inasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, nao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Biblia inatuambia kwamba hakika yake ni nini? Yesu anarudi tena. Mpendwa mtazamaji, tuko katika dakika za mwisho za ulimwengu, tuko katika dakika za mwisho za mwisho wa dunia, na kwamba tunakuelekea ni kubaya kuliko kawaida. Hakika yake ni nini? Natamani nikwambie mpendwa, Yesu atakapokuja si ujio wa siri kama ambavyo wengi wamekuwa wakisema. Yesu atakuja na itakuwa ni ujio wa wazi, dunia nzima, watu wote watamuona, hata vipofu watamuona, hata wale waliomchoma watamuona. Bwana asifiwe. Lakini katika ujio wake, wale ambao walikataa kuamini neno lake, walikataa kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hawa wataomboleza. Biblia inasema na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Mpendwa mtazamaji, yako makundi mawili ya watu ambao hakika yake ni nini? Hawa wataomboleza. Moja ya watu wanasema hata wale waliomchoma wataomboleza. Ni aina mbili za watu ambao wamekuwa wakimchoma Yesu. Kundi la kwanza la watu ni watu ambao wanatenda dhambi, watu ambao wamekataa kulitii neno la Mungu, watu ambao wamekataa kuishi sasa na neno la Mungu, watu waasi, watu waliofungamana na shetani. Hawa ni watu ambao daima kwa maisha yao ya uovu wamekuwa wakimchoma Yesu. Lakini kundi la pili ni kundi la maaskari ambao walishiriki huduma ya mateso, wakampiga mijaledi, wakamtemea mate, wakamvika taji ya miiba, lakini kana kwamba itoshi, walimsulubisha msalabani. Ni wale ambao walimchoma mkuki ubavuni. Hawa nao watamuona Yesu. Hakika yake ni nini, mpendwa mtazamaji? Wakati tunaelekea mwisho, ziko dhihaka ambazo zimekuwa zikitokea katika ulimwengu. Ziko dhihaka ambazo zimekuwa zikiendelea kwamba mbona wanahubiri na viongozi wanasema na walimu wanasema, mbona mashehe wanasema, mbona wachungaji wanasema kiko kiama, lakini mbona hakiji? Biblia inasema katika waraka wa Petro sura ile ya 3 aya yake ya 9 inasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kama ambavyo wengi wanadhani kukawia, lakini hapendi mtu yeyote apotee. Bwana anavumilia tu kwa sababu hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Uvumilivu wa Bwana ni kwa sababu yako wewe na mimi. Uvumilivu wa Bwana ni kwa sababu ya sisi tuache dhambi. Uvumilivu wa Bwana ni kwa sababu anataka sisi wote tutubu, tuache uovu, tuache dhambi, tuache anasa, tuache ibada za sanamu, tuache kula vitu vichafu, tuache kila aina ya maisha ya anasa, mambo ya ulimwengu. Yesu anarudi tena. Mpendwa mtazamaji, natamani wewe na mimi tujiandae kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili. Natamani iwe ni shauku yako kama ambavyo wengi watakatifu walivyotamani na wakaishi maisha hayo wakitazamia ujio wa Yesu.
Na kuwachukua watu wake kuwapeleka mbinguni. Kama ilivyokuwa wakati wa Yusufu, wana wa Israeli waliishi Misri miaka 400, lakini baada ya ujio wa Musa alipotumwa na Mungu akawachukua wana wa Israeli awapeleke Kaanani, vivyo hivyo hata sisi nasi tunasubiri tukimngojea Bwana ili aje atuchukue kutupeleka mbinguni. Naamini hata wewe imekuwa ni shauku yako, imekuwa ni kiu yako ya kwamba Bwana atakapokuja wewe nawe uwe miongoni mwa watu ambao atawachukua kuwapeleka mbinguni. Ninapokwenda kuomba, hii ni shauku yako ya kwamba Bwana utakapokuja, utakaporudi tena, mimi nami niwe miongoni mwa wateule, mimi nami nichukuliwe kwenda mbinguni. Ikiwa ni shauku yako, ninapokwenda kuomba, mwambie Bwana, mtumishi wako anapoomba, ombi hili liguse moyo wangu, liguse, libadilishe akili yangu, niache ya ulimwengu, niyarejelea kwako, niache maovu, nisimame katika kweli yako, ili utakapokuja mimi nami niokolewe. Ikiwa ni hitaji lako, ninapokwenda kuomba, mwambie Bwana atakutendea. Basi na tuombe. Baba mwema, Mungu wa mbinguni, neno ni lako na watu ni wako. Umenitumia mimi kuwa chombo ili niwaambie habari zako ya kwamba Yesu unarudi tena. Unaporudi katika mawingu ya mbinguni na wingi wa jeshi la malaika watakatifu wote, utakapokuja asiwe kwa kupotea. Hata mtazamaji na msikilizaji anayesikia Bwana asiwe miongoni mwa watakaohuzunika na kuomboleza kwa ajili ya ujio wako, bali akapate ushindi anapokuwa amekupokea Bwana. Asante kwa sababu umesikia. Asante kwa sababu unatenda. Ninaomba Bwana pia kwa ajili ya yeyote mwenye changamoto, yeyote aliyekuwa amerudi nyuma, Bwana kamsaidie kusimama tena, asimame katika kweli yako. Ikiwa kuna mgonjwa mahali popote, kwa mamlaka ya jina la Yesu, naomba Bwana ukamguse na umponye ugonjwa wake. Yeyote aliye katika mgogoro wa ndoa, Bwana ukamsaidie, gusa ndoa yake, badilisha mwelekeo wa maisha yao, yeye na watoto wake na mwenzi wake. Lakini ikiwa yuko yeyote ana changamoto ya kiuchumi, Bwana ukamsaidie, fungua akili zake, mpe njozi, asimame kutenda mapenzi yako. Asante kwa sababu umesikia, neema yako yatosha, kwani tumeomba kwa imani ni katika jina la Yesu Kristo aliye Masihi.